Wakati mwingine unaweza ukamwahidi Mungu, ukaweka nadhiri mbele za Mungu na usiitoe ile nadhiri. Biblia inasema kabisa kwamba inahesabika kwako kuwa kama deni. Kwa hiyo ahadi ambayo imeahidiwa au umeiahidi na muda wake wa kuitimiza umepita, au kuitimiza kwa wakati ulioamriwa, maana yake ni kwamba hiyo inahesabika kwako kama deni. Na mkopo ambao umeshapita muda wake wa kurejesha ni kama deni. Kinachotesa maisha ya watu sio mkopo, kinachotesa maisha ya watu ni madeni. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Biblia imezungumza kwenye maeneo mbalimbali ikiwa inaturuhusu kukopa. Kwa mfano, Mathayo mlango wa 5 mstari wa 42. Kitabu cha Mathayo mlango wa 5 na mstari wa 42. Pale Biblia inazungumza jambo muhimu pale. Mathayo mlango wa 5 na mstari wa 42, Biblia inasema, akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 na mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 na mstari wa 12, Biblia inasema hivi: atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kukubarikia kazi ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Ukiangalia pia kitabu cha Mathayo tena mlango wa 25, kitabu cha Mathayo tena mlango wa 25, mlango wa 25 na ule mstari wa 10 na 12 na kuendelea. Mathayo mlango wa 25 ule mstari, Mathayo 25 mstari, tusome mstari, ungesoma mstari wa 10 na kuendelea, lakini tusome wa 14 na 15. Anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, akampa mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Na utaona pale maelezo yatakayoendelea, utakuja kugundua hizi talanta walipewa kama mikopo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Biblia inazungumza habari ya mikopo, inazungumza habari akopae, akutakaye kukukopa usimpe kisogo. Na hapa anasema pia utakopesha mataifa mengi, lakini hautakopa wewe. Kwa hiyo Biblia inazungumza habari ya mikopo, lakini lazima tujue ya kwamba kama Biblia itazungumza habari ya kukopa na kukopesha, ni lazima tujue pia ya kwamba habari ya mikopo ni lazima tuweze kuitafakari pia kiroho, ili uweze kushinda, ili uweze kufanikiwa kwa kiwango Mungu anachokitaka. Ni lazima uweze kuangalia hili jambo kiroho. Watu wengi tunalifahamu hili jambo kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya nje, ya kwamba ninaenda kukopa mahali fulani kwa ajili ya kufanya kazi fulani, lakini ninaenda kufanya hili, ninataka nimkopeshe mtu. Hatujajua ya kwamba hili jambo ni la kiroho kabisa. Na ndio maana Biblia hapo inasema akopae usimpe kisogo, atakaye kukopa usimpe kisogo. Na hapa Yesu anazungumza juu ya talanta akijua kabisa ya kwamba hawa watu ukiwapa mifano ya mikopo wanaweza wakaelewa haraka zaidi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane kwanza namna hii.